Na nishukuru sana kwa malezi mazuri ya CCM. Tulikuwa wagombea 22, lakini huwezi kuelewa kama tulikuwa 22, maana tulichukuliana kwa upendo, tukarudishwa watu 7. Tulipita kwenye kata, mlituona tukiwa tumeshikamana, tumekula pamoja, tumekunywa pamoja, tumeshikana mikono tukaomba kura. Lakini kama wenzangu walivyosema, Mungu humpa mtakaye, na leo nasimama mbele yenu kama mgombea wa CCM nikiwaomba ridhaa yenu mnitume bungeni. Asanteni sana ndugu zangu. Kila mtu alikuwa na sifa na kila mtu alikuwa na namna yake ya kuomba kura, na mimi nilisimamia uzoefu wangu tu, na nyinyi mliridhika namna ambavyo tumeishi wote. Nimekuwa na nyinyi kila wakati, hakuna leo kuja kwangu akaondoka patupu. Hata kwa mawazo niliweza kumshauri mtu, sikumdharau mkubwa wala mdogo, maskini wala tajiri. Na naomba Mwenyezi Mungu asinibadilishe, nibaki hivyo hivyo na wananchi wangu wa Singida mjini. Lakini nitakuwa sina heshima kama nitaanza kujiombea kura mimi. Niwaombe sana ndugu zangu, tarehe 29 tuna kazi ya kwenda kupiga kura. Tuna kawaida ya kusema kwamba CCM itashinda, lakini naomba niwaambie na naomba sana mnisikilize, CCM haitashinda kama hutakwenda kupiga kura. Tujitokeze wote, twende tukapige kura, tumchague rais wa CCM, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Mnipe kura na mimi dada yenu, mama yenu, shangazi yenu Yagi Maulidi Kiaratu. Lakini tuna madiwani 18 waliosimamishwa katika kata zetu wanayetokana na Chama cha Mapinduzi. Naomba wote 18 wa Chama cha Mapinduzi kwa kila kata twende tukawapigie kura za ndio, kwa wale ambaye hawajasimamishwa na upinzani, lakini kwa wale wenye wapinzani basi tukapige kura tuwachague wagombea kutoka CCM. Niwaombe sana ndugu zangu, tuna kila sababu ya kumchagua Mama Samia, na mimi nilivyosimama hapa sioni vibaya wala sioni aibu wala sijisikii vinginevyo kumwombea kura Mama Samia. Sisi wote ni mashuhuda. Singida yetu imebadilika kwa kipindi kifupi mno, kweli uongo? Mama Samia amechukua uongozi katika kipindi kigumu mno. Mtakumbuka katika historia ya Tanzania ndio kwa mara ya kwanza tunafiwa na rais. Hatukuwahi kufiwa na rais akiwa madarakani, lakini jambo hili lilimkuta Mama Samia akiwa makamu wa rais. Kikatiba ndiye alikuwa ashike madaraka hayo. Aliyeshika madaraka katika kipindi kigumu, Watanzania wakiwa na huzuni, lakini kukiwa na ugonjwa wa COVID, dunia ilikuwa imesinzia kiuchumi, lakini mama huyu alipokuwa na hapa alituaminisha kwamba hakuna kitakachoharibika, na kweli hakuna kilichoharibika. Kweli uongo? Ninajua shida ya Singida ni barabara. Katika ilani yetu mama ameainisha barabara kibao zitawekwa lami, lakini hivi ninavyoongea mkandarasi yuko site, tunakwenda kuongeza mtandao wa barabara za lami za kilomita 7.5. Kama mtapita pale polisi mtaona barabara inachimbwa chimbwa, manake lami inatoka pale inaenda kuungana na barabara ya Mwankoko. CCM oye! Tunakwenda kutengeneza barabara za kuzunguka soko hili ziwe nzuri na Ipembe yote itakuwa na lami. CCM oye! Lakini kwa mara ya kwanza leo Kindai wanaenda kuona lami inaingia katikati ya kata yao, lakini Mitunduruni wanapata lami inakuja inatokea hapa kwa askofu. Lakini Minga mpo? Minga mpo? Mnalifahamu lile korongo korofi? Tiba imepatikana, lami inatoka pale ilipoishia inakwenda inajenga daraja kwenye lile korongo, watoto wa Mnung'una wanakwenda shule bila shida. CCM oye! CCM oye! Lakini tumeona usimamizi wa 10% na hili tunakwenda kulisimamia vizuri ili vijana, wanawake na wenye ulemavu wazidi kujiimarisha kiuchumi. Lakini kama haitoshi, mama yetu ana utu. Nilimsikiliza katika hotuba yake ya ufunguzi, kazi na nini?
Kazi na utu, kazi na utu. Utu ni pamoja na kuangalia hali ya wananchi wako. Mmemsikia mama kwa kauli yake, anasema kuanzia siku 100 baada ya kuchaguliwa anakwenda kuangalia matibabu ya wazee, wanawake, watoto na wenye ulemavu. Mmemwelewa vizuri? Huo ni utu. Lakini anasema maiti hatazuiliwa hospitali hata kama anadaiwa. Ndugu watakaa waangalie namna ya kulipa, lakini yule aliyefariki apoe heshima yake azikwe vizuri. Huo sio utu, ndugu zangu? Huo sio utu? Lakini tumeona mama alivyo mpole, mama anavyothamini haki na utu wa wenzake. Mmeona alivyowachukua wapinzani, si ndio? Wengine walikuwa ukimbizini, akawakaribisha nyumbani wakarudi. Kweli uongo? Akawasamehe na makosa yao, akawalipa na mafao yao. Lakini wanamdhihaki, umemwona mama anakasirika? Huo ni utu. Lakini amekubali sasa tufanye maridhiano, tufanye ujenzi mpya wa taifa letu, tufanye mabadiliko, lakini anakubali kusikiliza kila mtu, mdogo na mkubwa. Ndugu zangu, ilani ya Chama cha Mapinduzi imesomwa, imepitishwa kama walivyosema wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa, na sisi tumeletewa na tutaifikisha kwenu. Kwa mara ya kwanza Singida inaenda kupata SGR. Mnafahamu SGR eh? Treni ya mwendokasi, si ndio? Unaweza kutoka Singida asubuhi ukaenda Dar es Salaam ukafanya manunuzi na ukarudi kulala Singida. CCM oye! CCM oye!